E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Rahima ni mchokozi sana. Rahima huyu ni binti mrembo ambaye bwana kwa sasa hivi anahusishwa au anatajwa ndiye mwanamke ambaye anatoka na Diamond Platnumz kimapenzi, na ndo mtu ambaye pia anasababisha Zuchu kuweweseka, sababisha Zuchu kuchukizana na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz anamsaliti Zuchu na wanawake tofauti tofauti, mmojawapo ni huyu Rahima. Rahima ni modo lakini pia ni video vixen, waga anafanya hizo na kazi nyingi, anafanya kazi na Diamond Platnumz. Na hata siku ya jana pia niweza kukuletea komenti nyingi za mashabiki kwenye peji yake ambao waliweza kumfuata na kuanza kumsifia na nini. Wakamwambia bwana, walikuwa wanamwambia bwana, ndio maana Diamond Platnumz amesha kufanya wewe kuwa video vixen ambaye anakutumia kwenye kila project yake. Unaona bwana, tukaona kwenye Mawasafi Festival pia Diamond Platnumz waga anamtumia sana huyu mrembo. Unaona bwana, Mawasafi Festival kule anamtumia sana huyu mrembo. Kwa hiyo ni kibinti ambacho Diamond Platnumz tokea awali alikuwa labda anatoka nacho kisirisiri, so issue imekuja kubumburuka kwa sasa hivi. Au tokea awali alikuwa ameshakiweka kwenye rada zake. Kwa alikuwa anasubiria tu wakati sahihi, kwa sababu ni kibinti ambacho kashafanya nacho project nyingi sana. Hiki kimdada ni kizuri kirembo. Na hapa bwana Rahima sasa tokea siku ya jana tunafahamu issue ambayo inaendelea. Watu bwana kiukweli wanamzungumzia sana Rahima. Sasa Rahima licha ya kwamba yeye bwana inasemekana ndo amesababisha mpaka Zuchu na Diamond Platnumz wakakorofishana, na yeye bwana ndo ameingilia penzi la Zuchu na Diamond Platnumz, lakini bado anaonesha kuwa yeye na Zuchu ni wanaushikaji, tena ni anampenda Zuchu na ndo msanii wake bora. Unaona bwana, yani Rahima anaonesha kwamba bwana yeye yupo na Diamond Platnumz sawa, lakini Zuchu yeye akubali tu, na huyu pia Rahima yeye anaonesha upendo kwa Zuchu na yuko tayari kuishi na mke mwenzake au mke mkubwa vizuri kabisa bila tatizo lolote. Na hapa bwana kuonesha hilo kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti video akiwa anasikiliza wimbo wa Zuchu huu hapa. Unaona bwana, huo ni wimbo ambao Rahima anausikiliza huku akiwa katika mapozi, anasikilizia alafu huku anaangalia kwa mbali wimbo wa mke mwenzie, wimbo wa mke mkubwa. Rahima bwana, Rahima mchokozi sana. Yani mwenzake anaona kabisa anachukia hata inzi zikiingia ndani. Anachukia, anasema inzi nikikamata hii itanitambua kwa sababu ya stress. Alafu yeye Rahima anakwambia hana shida, ana enjoy na nyimbo zake, ana enjoy na nyimbo za mke mwenzake, kwamba mke mkubwa tulia bwana, kwa sababu unajua manake huyu ndo anatakiwa amnyenyekee Zuchu, au sio? Kwa sababu yeye ndo amevamia penzi lakini yeye ndo anatakiwa aoneshe kwamba bwana, mimi Zuchu sina shida na wewe bwana, mimi mbona ni kipenzi chako, alafu mimi mbona na enjoy na nyimbo zako bila shida yoyote. Rahima bwana, nitakupitisha tuweze kukaona haka karembo kalivyo kazuri. Rahima modo safi. Naona hapa bwana followers wanaongezeka kweli kweli. Jana walikuwa 52, leo wako 53,000. Kwa hiyo followers wanaongezeka, wanaongezeka, wanaongezeka sana. Kimwili mwili fulani hivi ambacho Diamond Platnumz bwana ndo vitu anapenda hivi. Unaona bwana, kirembo fulani hivi safi. Kwa wale ambao jamani wanapenda tutoto kama hutu ambato hatuna nyama nyingi, nadhani watakuwa wanaelewa vizuri zaidi. So yeah, karembo ndo hako hapo katika muonekano fulani hivi amazing.
Kamewaka kweli kweli. Style fulani hivi za Kinyamwezi. Modo kama modo lazima pia uwe katika muonekano fulani hivi, tofauti tofauti, style tofauti tofauti pia. Unaona bwana. So yeah, hapa naona anasema kwamba I need Allah in my life. Ni Kiislam pia. Unaona bwana. So yeah, hako hapo kitoto fulani hivi amazing kweli kweli. Hapa bwana naona yakaomba kidogo apige picha kama sijui anachoma hizo ndizi, sijui anauza. Unaona ndio hivyo, katoto fulani hivi ambako kiukweli safi. Unaona bwana. Yeah. Kitoto ndo hicho hapo katika muonekano fulani hivi amazing safi. Unajua ni black beauty fulani hivi kizuri kweli kweli. Ki black beauty fulani hivi kizuri kweli kweli. Unaona bwana, hicho hapo. Unaweza kuona hapo kalivyo kazuri. Yeah, kwa hiyo hicho hapo. Kisikia watu wasiokuwa na matumbo ndo hawa sasa. Unaweza kujiuliza hivi kweli anakulaga hata kweli jamani? Unaona bwana, hicho hapo kitoto fulani hivi, kitoto fulani hivi safi sana, kitoto fulani hivi amazing sana. So yeah, hicho hapo katika muonekano huu hapo, muonekano fulani hivi wa Kinyamwezi. Yeah, of course. Unaona bwana, hicho hapo. Unaona? Yeah, kitoto fulani hivi. Sasa sema kitu ambacho mimi nimekielewa hiki kitoto ni black, rangi yake ki black fulani hivi safi, kimwili chake, pigo zake, unajua zile pigo zake za Kinyamwezi sana. Unaona bwana, pigo zake za Kinyamwezi sana. So yeah, kitoto fulani hivi amazing sana. Hicho hapo. Naona bwana, kitoto fulani hivi cha Kinyamwezi sana, cha Kinyamwezi sana. So yeah, hicho hapo. Hapa jamani, nadhani hapa sio kule, sio kule ambako Diamond Platnumz aliingia kama mfalme falme. Kitu kama hicho. Kitu kama hicho. Naona bwana. So yeah, hicho hapo. Hebu acha tusome hapa comment nione. Yeah, of course hata yeye mwenyewe ametag WCB Wasafi, Wasafi TV. Yakaja akasema Nasibu anakukubali sana, naona kazi nyingi zake unafanya, hongera sana. Rahima akaja akamwambia shukrani sana. Unaona bwana. Akaja akasema kwamba jisimamie upepo usiwe, kwamba jisimamie upepo usiwe wimbi kwako. Akaja akasema kwamba haijajulikana uhalisia wa tabia yako zaidi ya uwakilishi unaotokana na sura yako nyororo. Jua tu kwamba network bado ina search na huenda ukawa pekee miongoni mwa waliotegemewa na wanaotegemewa, usiwe mbali kwake. Okay. Hapo watu walianza kutabiri vitu mbalimbali. So yeah, huyu hapo mrembo fulani. So manake kazi nyingi sana za Diamond Platnumz huyu mrembo bwana waga anafanya. Hicho hapo. Kitoto fulani hivi ambacho bwana ni kizuri kweli kweli, kitoto fulani fulani hivi ambacho ni kizuri, kizuri kweli kweli. Hicho hapo. Naona bwana, hicho hapo. Kitoto fulani hivi. Kitoto fulani hivi amazing kweli. So yeah, huyu bwana ndo asivi kamshika Diamond Platnumz huyu hapo. Kitoto fulani hivi. Kitoto fulani hivi. So yeah, jamani ndo hivyo. Nitaka tu nikusogezee hapo. Nitaka nikusogezee hapo picha zake mbalimbali. Nadhani umemuona. Yeah, nadhani umemuona picha, sema sio nyingi sana kivile. Unaweza ukaona hapo. So yeah, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.